Karibu katika simulizi ya mapenzi inayoitwa Nipende Tena, na leo hii ni sehemu ya 19. Simulizi hii imetungwa na kuandikwa na ndugu Eliado Tarimo. Eliado Tarimo anapatikana kwa nambari za simu 0714 55 51 95 na kusimuliwa kwako nami Abraham Mapenzi. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0679 40 40 24. Kama leo ndio siku yako ya mwanzo, ningekukumbusha kwenye sehemu ya 18. Sehemu ya 18 tulishia Hadrati akiwa ameachwa na mumewe Karimu na kurudi zake Tanga. Akiwa yuko huko Tanga, Husna ndiye ambaye amebaki na Karimu. Wakati huo huo, Zulfa aliondoka na kwenda kuishi mbali na nyumbani hapo. Mawazo ya Hadrati ni kwamba Husna ndiye ambaye peke yake aliyemnyang'anya mume. Hakujua kumbe na Zulfa naye alikuwa anakula naye sahani moja. Manyanyaso kutoka kwa Husna kwenda kwa Hadrati yalikuwa mengi sana, hali ambayo ilisababisha Hadrati apate maradhi ya mfadhaiko, apate kukonda, apungue, hata ule uzuri wake ukawa sasa umeanza kutoweka, umeanza kufubaa. Mwisho wa siku akaona kwamba duniani sio sehemu tena salama kwa yeye kuweza kuishi. Alichoamua ni kwenda dukani akanunua sumu ya panya na kuiweka na kungoja ikifika usiku ili aweze kunywa na kutoweka hapa duniani. Mapenzi yanarani dunia. Leo hii kwenye sehemu ya 19, twende sambamba ili uweze kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Usiku wa manane aliamka hata kabla ya kushtuliwa na alamu aliyokuwa ameitega. Mawazo yake yalikuwa yakienda kasi na alishtushwa na kilio cha mtoto. Mtoto alikuwa analia kupita maelezo, hata yeye hakuelewa ni nini kilikuwa kikiendelea. Ilibidi atafute njia za kumbembeleza, na alipomshika joto lake la mwili lilikuwa kubwa sana. Kilio hicho pia kilimfanya mama yake kushtuka na kuja kugonga kwenye chumba alichokuwa amelala. Ilibidi waende hospitali usiku huo huo. Hiyo ikawa njia ya yeye kujiokoa na kifo cha kujiua. Roho ya huruma ilimjia na alijipa moyo na tumaini jipya la kuendelea kuishi. Aliona kama yeye atakufa, basi mtoto wake huyo atakuwa kwenye mazingira magumu sana. Maisha yaliendelea, lakini Hadrati akawa amepata kidonda cha moyo. Moyo wake ulikuwa wenye kusononeka na wenye kuhisi kuwa dunia imemwelemea. Sononeko na mfadhaiko likazaa magonjwa mengi ya moyo na kumfanya mwili kuwa mzoofu. Hadrati alipatwa na ugonjwa wa presha. Masikini Hadrati. Siku ziliyoyoma na alipata habari kuwa rafiki yake Husna aliyempokonya bwana amejifungua mtoto wa kiume. Na kwa jinsi Karimu alivyokuwa anapenda watoto wa kiume, alijua kabisa alikuwa hana chake. Hadrati baadaye alirudi Zanzibar na kuanza kujishughulisha na shughuli ndogo ndogo za biashara. Alienda huko kwa msaada wa rafiki yake mwingine kabisa ambaye walijuana kipindi alipokuwa Zanzibar, Unguja Ungujani. Maisha hayakuwa mazuri kabisa na changamoto ziliendelea. Mtoto alishakuwa mkubwa na alimwacha kwa bibi yake. Akawa anafanya kazi kwa bidii sana, na fedha alizopata alizituma kwa mama yake ili ziwasaidie. Baadaye alitokea mtu ambaye alikuwa akitafuta wafanyakazi wa ndani. Alimwahidi Hadrati kuwa atampeleka Saudi Arabia na huko atakuwa analipwa vizuri. Hadrati kwa uchu wa kufanikiwa kimaisha alijikuta akikubali kwenda Uarabuni. Safari ya kwenda Uarabuni ikaanza na hatimaye Hadrati alifika huko. Alikubali kujishusha ili aweze kufanya kazi itakayompa kipato. Maisha yaliendelea na alikuwa akijituma sana. Tajiri wake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kituo cha kutunza watoto. Yaani watoto wanapelekwa asubuhi na jioni wanakuja kuchukuliwa. Kulikuwa na wasichana wengi kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika ambao walikuwa wakifanya kazi hizo huko Uarabuni. Mwanzoni maisha yalikuwa mazuri sana na yalienda kwa kadri yalivyopangwa. Mwanzo alikuwa akilipwa pesa nzuri iliyomfanya maisha yake kuwa mazuri. Alikuwa akituma pesa yote nyumbani ambayo walikuwa wakiitumia ili kufanikisha mambo mengi ya kimaendeleo. Kwa pesa hiyo ambayo alikuwa akilipwa kila mwezi, aliweza kujenga kwao na kumfungulia biashara. Mtoto wake akawa amesomeshwa na maisha yaliendelea. Baada ya miaka miwili akaanza kukutana na changamoto za maisha. Bosi wake ile kazi ya kulelea watoto ilimshinda na kile kituo kilifungwa. Wafanyakazi wote walirudishwa kwao, lakini yeye alibakishwa. Akabaki sasa kama mfanyakazi wa ndani tu. Miezi ilianza kupita na kupita bila ya yeye kulipwa mshahara, na alikuwa akiahidiwa kuwa atalipwa tu, asiwe na wasiwasi wowote. Kwa kuwa tayari alikuwa na moyo wa uvumilivu, alikuwa na imani kuwa ipo siku atalipwa. Lakini haikuwa hivyo. Miezi na miezi ilizidi kuyoyoma na alitamani kama angeacha kazi. Mara bosi wake akaanza kumtaka kimapenzi, huku akimwahidi kuwa atamuoa mke wa pili. Huu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana, maana tangia achane na Karimu hakujihusisha kabisa na kitu kinachoitwa mapenzi. Kitendo cha bosi wake kumsumbua kilimfanya aanze kukumbuka mapenzi, aanze kumkumbuka mpenzi wake wa zamani Karimu. Alimkumbuka jinsi walivyokutana siku ya kwanza. Alikumbuka jinsi alivyokuwa akisubiri kwa hamu na jamu amtamkie kuwa anampenda. Alikumbuka jinsi pia alivyokataa kuolewa na wanaume ambaye alikuwa akiitwa Miraji. Akakumbuka pia siku ya harusi. Akakumbuka jinsi walivyokuwa wanapendana na akakumbuka mpaka anabeba ujauzito. Alikumbuka yote na furaha na huzuni pia. Siku moja akawa hana hili wala lile, yupo chumbani kwake. Bosi wake alimvamia. Bosi alivamia huku akiwa na bastola mkononi. Bosi huyo alimweleza kinagaubaga kitu alichokuwa akihitaji kutoka kwa msichana huyo ni mapenzi. Hadrati alitetemeka sana na kushindwa kuelewa atafanya nini mbele ya mdomo wa bunduki. Alijaribu kumsihi na kumdanganya Mwarabu huyo kuwa atampa penzi siku nyingine. Mzee huyo hakuelewa, alimtishia kumuua. Hadrati akili yake ilifanya kazi kwa haraka sana na mara alipata wazo.
Bosi wangu, leo nipo katika siku hatari kabisa za kupata ujauzito, na pia kwa usalama wa afya yako na yangu, nipo tayari kukupatia utakacho kama tu utatumia kinga.
Hapana, ngoja tufanye hivyo hivyo, alafu kesho tamaliza vidonge ya kuzuia mimba, bosi alisema huku akimfuata na kuanza kumpapasa. Hadrati alipatwa na hasira sana na kutamani hata kumpiga, lakini ndiyo hivyo, hakuwa na uwezo wowote kwa wakati huo. Alikuwa na hasira zilizopitiliza na alitamani hata kulia. Aliona kuwa mwanaume huyu ambaye ameishi naye kwa kipindi kirefu alitaka kumbaka na kumdhalilisha.
Ujue afya yangu kwa sasa sina imani sana nayo, na kuomba kwa dhati ya moyo wako nikubalie tufanye, lakini tutumie kinga kwa manufaa yako na yangu pia.
Mbona wanitisha binti? Yaani wataka kuniambia kuwa wewe una ukimwi?
Sijasema nina ukimwi, nimesema nina wasiwasi na afya yangu. Juzi nimepima, nimegundua kuwa nina UTI. Hivyo kama tukishiriki tendo la ndoa bila kupima, Itakuwa shida sana kwetu wote wawili. Na kuomba sana fuata kinga.
Kitendo cha Hadrati kusema kwamba ana ugonjwa wa UTI kilimwingia sana mzee huyo. Akamwacha na kurudisha bastola yake kiunoni. Alianza kupiga hatua na kutoka kwenye chumba cha Hadrati. Hadrati alivuta pumzi na kumshukuru Mungu kwa kumwepusha na janga hilo ambalo lilikuwa linataka kumtokea. Alishukuru sana kwa sababu alijua kama hajaweza kubakwa muda huo, basi hawezi kubakwa tena. Alijinyanyua haraka haraka na kuanza kutoka nje. Mara alisikia mtu akipiga hatua na kurudi. Alikuwa na uhakika kabisa aliyekuwa akija alikuwa ni yule bosi wake. Alijificha nyuma ya mlango ili apite. Kweli bosi ambaye alikuwa na uchu wa ngono alipita kwa nguvu. Alivyopita na yeye alianza kushusha ngazi kwa haraka. Alishuka mpaka chini, lakini ajabu, alivyofika getini alikuta geti limefungwa. Hapo alishangaa sana, maana hakutarajia kabisa kuwa geti linaweza kufungwa. Ujanja wote ulimuishia na alishindwa kuelewa afanye nini ili kuepukana na janga hilo. Aliamua kwenda kwenye bustani na kusimama huku akiangalia kwa umakini mlango wa kutokea ndani. Alimuona bosi wake akitoka ndani huku akiwa ameshika bastola mkononi. Hapo sasa alihisi tumbo la kuharisha. Alitamani dunia ipasuke aingie ndani yake. Hakuamini kile ambacho kilikuwa kinataka kutokea. Aliona kabisa maisha yake yanaenda kufikia ukingoni. Alikumbuka ni jinsi gani Waarabu walivyokuwa wakatili. Mara aliona pipa la maji pembeni yake. Hakutaka kupoteza muda, alijiingiza humo bila kujali maji yaliyokuwepo. Kwa wakati huo ilikuwa ni bora alowane kuliko kupoteza uhai au kubakwa. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 19 wa simulizi hii ya mapenzi ya kweli iitwayo Nipende Tena, simulizi iliyoandikwa na Eliado Tarimo na kusimuliwa kwako nami Abra Mapenzi. Je, nini kitaendelea? Hadrati akiwa yuko ndani ya pipa la maji atafariki dunia akiwa yuko katika nchi za Kiarabu ama atabakwa? Na je, nini hatima? Na vipi kuhusu Karimu na watu wake huku? Usikose sehemu ya 20 ya simulizi hii. Bye bye. I love you both. Na wapenda nyote.